Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa Watanzania kujitokeza kujiandikisha katika daftari la wapiga kura la uchaguzi wa serikali za mitaa ili waweze kutimiza haki yao kikatiba ya kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa katika maeneo wanapoishi. Rais Dr. Samia ametoa wito huo leo mara baada ya kushiriki katika zoezi rasmi la uandikishwaji kwenye daftari hilo lililofanyika katika ofisi ya serikali ya mtaa wa Chamwino Ikulu, kitongoji cha Sokoine.
Kila mmoja akajiandikishe. Kwa nini naomba kila mmoja akajiandikishe? Kwa sababu kuna ubabaifu unajitokeza. Wengine wanahisi akisha kujiandikisha daftari lile la Tume ya Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi, hana haja kujiandikisha huku. Hapana, tunaandikisha kule kwa uchaguzi wa mwakani, lakini hapa kwenye eneo lako unachagua mwenyekiti wako wa kitongoji na kamati yake na viongozi wengine, ni daftari jengine tofauti. Kwa hiyo niwaombe wote wote wote, kuanzia leo nadhani mpaka tarehe 20 mwezi huu, ni kipindi chote hichi cha kujiandikisha. Kwa kila mmoja kwa nafasi yake, tuchukue nafasi tukajiandikishe.
Aidha, Rais Samia ameeleza umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa wananchi, ikiwa pamoja na viongozi kuweka usalama na amani kwenye maeneo yao.
Utambuzi wa watu kwenye maeneo yetu ni dhamana yao. Nani kaingia, nani katoka, nani ana shughuli gani, nani hana shughuli, nani anafanyaje, nani kafanywa vipi. Kesi ndogo ndogo huko mitaani, wao wanaweka usalama wa maeneo yetu. Lakini kubwa la utambuzi, wanatusaidia kuweka usalama kwenye maeneo yetu. Lakini viongozi hawa hawa ambao kwa haja zetu zote tunaanzia kwao. Hata mimi mbali na makuta yale, lakini kuna shida nyingine, nikijaza fomu naulizwa mwenyekiti wangu wa kijiji, inabidi nitoke Makuta nimfate, nipate idhini yake, muhuri wake, ndiye nipate huduma nyingine.
Uandikishwaji katika daftari la mpiga kura la uchaguzi wa serikali za mitaa umeanza rasmi leo na utaendelea hadi tarehe 20 Oktoba mwaka huu 2024. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa mwaka 2024 uliofanyika jijini Mwanza. Maadhimisho hayo ni nyenzo muhimu ya kurithisha falsafa za maendeleo ya baba wa taifa na historia ya taifa kwa vijana wa Tanzania. Aidha, kupitia wiki hii serikali na wadau wote wa maendeleo ya vijana hukumbushana wajibu wa kutambua umuhimu na mchango wa vijana katika kuleta maendeleo ya taifa, sambamba na kubaini vipaumbele vipya katika maeneo ya uwezeshaji wa vijana.
Licha ya kutoa fursa kwa vijana kutambuana na kuenzi mchango wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye maendeleo ya taifa letu, lakini sio taifa letu tu, pamoja na Afrika kwa ujumla, ni kuja kupata falsafa ya maendeleo ya historia ya maisha ya baba wa taifa kwa pamoja na mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume, wote hawa wakiwa waasisi wa mataifa letu na kule Zanzibar. Lakini leo pia tunakutana hapa ikiwa ni safari ya maadhimisho ya kwenda kupokea mwenge baada ya kuwa imekimbizwa kutoka mwezi wa 4 mpaka tarehe 14 kesho kutwa. Na mwenge huu mwaka huu hautaishia hapa. Tarehe 15 asubuhi unaondoka, unakwenda kupandishwa juu ya mlima Kilimanjaro.
Kauli mbiu ya maadhimisho hayo ni vijana na matumizi ya fursa za kidigitali kwa maendeleo endelevu.
Kauli mbiu hii imekuja wakati mwafaka vijana, kwa sababu dunia nzima leo inazungumzia matumizi ya kidigitali, na matumizi haya digitali yanakwenda kukabiliana na changamoto zile za karne ya 21 pamoja na mwenendo wa kasi kubwa maendeleo ambayo tunaona ya kidigitali duniani kote. Leo hii tunafanya manunuzi kwenye mtandao na bidhaa inakuja nyumbani. Leo hii unazungumza na watu watatu wanne wakiwa na maeneo mbalimbali, ni maendeleo ya digitali. Lakini leo hii fursa za biashara zinafanyika kupitia digitali. Una uwezo wa kununua bidhaa duniani kote na ikaja hapa Mwanza. Haya lazima tuyaweke kwenye mpango wa kuwahamasisha vijana kujua kwamba mnayo fursa kwenye eneo hili la digitali katika kuboresha uchumi na maendeleo endelevu kwenye maisha yako kila siku.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Mnada wa kwanza wa korosho kwa msimu wa mwaka 2024-2025 umezinduliwa wilayani Newala mkoani Mtwara, ukisimamiwa na Soko la Bidhaa Tanzania TMX, huku bei ikipanda hadi kufikia shilingi 4120 kwa kilo moja ya korosho ghafi kwa bei ya juu na shilingi 4035 kwa bei ya chini. Chama kikuu cha ushirika kinachohudumia wilaya za Newala na Tandahimba, TANECU, kilipeleka sokoni tani 3857 za korosho katika mnada huo ambazo zote zimenunuliwa. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika mnada huo, ameeleza kuwa huo ni mwanzo mzuri ambao unaonesha kuwa msimu wa korosho mwaka 2024-2025 utakuwa na manufaa kwa wakulima. Amewakumbusha wakulima kuzingatia ubora wa korosho, hali ambayo itasaidia kuongeza thamani ya zao hilo katika minada inayofuata.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Mahakama Kuu nchini Kenya imepitisha uamuzi wa kesi ya kupinga mchakato wa kumwondoa madarakani naibu wa rais Rigathi Gachagua ipelekwe kwa mwanasheria mkuu kwa ajili ya kutoa maelekezo zaidi. Jaji Lawrence Mugambi amesema kwa kuzingatia maslahi ya umma kwenye kesi hiyo kunahitajika kuundwa jopo la majaji kulitazama suala la hoja la kumuondoa madarakani Gachagua. Maamuzi ya Mahakama Kuu yametolewa Jumanne wiki hii baada ya bunge kupiga kura kuunga mkono kuondolewa madarakani kwa naibu huyo wa rais kwa tuhuma za kuhusika na ufisadi na uchochezi wa chuki za ukabila. Baraza la Seneti la Kenya linatarajiwa wiki ijayo kujadili tuhuma hizo na kupiga kura ya kuunga mkono kumwondoa au kumbakisha madarakani Bwana Gachagua. Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewazika kwa umati watu waliopatikana katika ajali mbaya ya boti iliyosababisha vifo vya watu 78 kwenye ziwa Tanganyika. Maziko hayo yamefanyika katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinasema kuwa watu hao wamezikwa katika makaburi ya Nyiragongo na shughuli hiyo imehudhuriwa na umati mkubwa wa watu wenye majonzi pamoja na viongozi kutoka sekta mbalimbali na wawakilishi wa makundi ya kiraia wakiongozwa na mawaziri wa mambo ya ndani na masuala ya kijamii DRC. Familia za watu hao bado zimo kwenye majonzi makubwa, huku wengi wao wakiwa hawajui jamaa zao wako wapi. Serikali ya DRC imesema kuwa juhudi za kutafuta watu zaidi zinaendelea lakini pia imeiambia familia hizo kwamba uwezekano wa kuwapata watu wakiwa hai ni mdogo.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Lebanon umesema vikosi vya Israel vimeshambulia makao makuu pamoja na maeneo yake mengine katika mji wa Nakwara. Naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia masuala ya amani Jean Pierre amekiambia kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la umoja huo kilichofanyika jana jioni kwamba wanajeshi wawili wa kikosi cha UNIFIL walijeruhiwa kwenye mashambulizi ambayo amesema yamekiweka kikosi kizima cha kulinda amani katika kitisho kikubwa. Jeshi la Israel limekiri kuishambulia kambi ya Umoja wa Mataifa kusini mwa Lebanon jana Alhamis, na limesema limewaamrisha wanajeshi wa kulinda amani wa umoja huo kubakia kwenye maeneo yao waliotengewa. Na wakazi wa Florida wameendelea kushughulikia uharibifu uliosababishwa na kimbunga Milton, huku wakitafakari cha kufanya baada ya kimbunga hicho kupiga eneo zima na kuharibu majumba na kusababisha mafuriko makubwa.
Kimbunga hicho kiliandamana na upepo mkali. Takribani watu 8 wameuawa kufuatia kimbunga hicho, ambapo watu wengi wamesema wameshukuru kwamba hakikuwa na nguvu kubwa. Eneo lenye idadi kubwa ya watu la Tampa limenusurika kupigwa moja kwa moja na kimbunga hicho ambacho kilichohofiwa huenda kingekuwa na madhara makubwa. Kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari wa jioni hii, tujikumbushe tulionayo. Wito umetolewa kwa Watanzania kujitokeza kujiandikisha katika daftari la wapiga kura la uchaguzi wa serikali za mitaa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa mwaka 2024. Na katika habari za biashara ulipata kusikia mnada wa kwanza wa korosho kwa msimu wa mwaka 2024-2025 umezinduliwa wilayani Newala mkoani Mtwara. Na katika habari za Afrika ulipata kusikia kesi ya naibu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua kusikilizwa na jaji mkuu wa Kenya. Na katika habari za kimataifa ulipata kusikia Israel yashambulia makao makuu ya UN Lebanon. Mimi ni Mohamed Mavimba. Asante kwa kusikiliza Mzingo wa Habari. Endelea kusikiliza kipindi cha Drive Back mpaka saa 1:30 usiku.